Na leo tutakwenda kujifunza uthamani wa kanisa la nyumbani. Uthamani wa kanisa la nyumbani. Baba Mungu, asante kwa kuwa neema yako ipo na uweza wako ni mkuu. Asante kwa ajili ya maneno haya na maono haya, yakawe halisi, yakapate kibali, yakapendwe na kuingizwa katika utendaji na kila nafsi uliyoita. Roho wa Mungu, nakuomba kila nafsi ikaone sababu ya kunyenyekea na kutumikia maono haya makubwa, na kushukuru kwa neema yako katika jina la Yesu. Amen. Tutasoma maandiko. Fungua moja na mimi Matendo ya Mitume sura ya 12 na mstari wa 12.
Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariam mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba.
Amen. Sasa kanisa la nyumbani ni mafunuo ya Roho Mtakatifu. Kanisa la nyumbani ni mafunuo makuu ya Roho Mtakatifu. Unaposikia kanisa la nyumbani, haya ni maono ambayo Roho Mtakatifu aliyaleta, sio kwa viumbe wote, kwa ajili ya kanisa lake. Haya maono ni utajiri mkubwa kwa kila mwamini. Kwa maana ipi? Kila mwamini anahitaji kutembea katika neema ya kushiriki maono haya. Tunapozungumzia kanisa nyumbani, tunazungumzia makundi madogo madogo yaliyojumuika yakiwa na nia moja, sauti moja, ili kukamilisha kusudi la mbingu duniani. Kabla ya Roho Mtakatifu hakuna mwanadamu aliyajua ya maono. Tumesoma andiko hili, kanisa liliingia kwenye teso na kulikuwa hakuna kitu cha kuleta majawabu juu ya lile teso ambalo kanisa lilikuwa linapitia. Kwa sababu Herode aliamua sasa kuanza kuua. Na alipoamua kuanza kuua, hakuanza kuamua kuua wadogo, alianza kuamua kuua wakubwa. Lakini kitu ambacho kiliweza kusimama kuelemea mkono wa Herode asiendelee kuua ni maono ya kanisa la nyumbani. Wale watu walikuwa na makusanyiko madogo madogo ambayo yalibeba nia moja, kutimiliza nini Mungu anataka duniani. Kwa wakati huo walipokutanika kwa nia moja, kwa sauti moja, wakaomba. Wakati wanaomba, mkono wa Bwana ukainuka. Ndipo mtumishi wa Mungu Petro akajiliwa na malaika aliyemtoa kwenye pingu zote, akafungua malango yote, akamuongoza bega kwa bega mpaka mwelekeo wa kanisa la nyumbani, kwa sababu alikuwa analijua yale ambayo malaika aliyafanya yalikuwa ni matokeo ya kilichokuwa kinaendelea kwenye kanisa la nyumbani. Sasa tutasoma vizuri ili tuendelee. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Kutoka 18. Naomba kila mtu awe hapo. Mstari wa 23.
Kwamba utafanya jambo hili na Mungu akikuagiza hivyo, basi utaweza kusimama wewe na watu hawa wote, nao watakwenda mahali pao kwa amani. Basi Musa akasikiliza neno la mkwewe, akayafanya yote aliyokuwa amemwambia. Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote, akawaweka wawe vichwa juu ya watu, wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa hamsini na wakuu wa kumi. Nao wakawaamua watu siku zote, mashauri magumu wakamletea Musa, lakini kila neno dogo wakaliamua wenyewe. Kisha Musa akaagana na mkwewe, naye akaenda zake mpaka nchi yake mwenyewe.
Amen. Huu mstari wa 23, haya ni maneno ya Yethro, baba mkwe wa Musa. Lakini Yethro hakuongea kama yeye. Ndio maana unaona anasema kwamba utafanya jambo hili na Mungu akikuagiza hivyo. Kwa hayakuwa maagizo ya Yethro, yalikuwa ni maagizo ya Mungu kwa kinywa cha Yethro kwa Musa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Musa alikuwa anafanya kazi peke yake. Kwa ikawa yeye anateseka na wana wa Israeli wote wanateseka. Kwa sababu paka umpate mtu mmoja ndio ana majibu. Maumivu ni mengi kwa mtoa majibu na kwa wanaotafuta majibu. Kwa shauri la mbingu likaja ili kila mmoja anayemfuata Bwana aishi kwa raha. Ndo malengo ya maono. Kila mmoja anayemfuata Bwana aishi kwa raha, asitafute majibu kwa Bwana kwa mateso. Oh God. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, watafute watu Watu wenye uwezo uwaweke katika makundi ya watu 10, katika makundi ya watu 50, katika makundi ya watu 100, na katika kundi la watu 1000. Kuwe na watu hao watashughulikia mambo madogo madogo yale yatakayovuka uwezo wao na mafuta yao. Musa, wewe utafanya. Kwa Musa utatumika kwa resti, kwa raha, na watu wangu watapata majibu kwa raha. Bwana asifiwe. Hawa watu walipewa neema ya kuwa waamuzi juu ya watu, na walikuwa waamuzi juu ya mambo ya kiroho na mambo ya mwilini. Ina maana hawa watu walikuwa na ufahamu, walikuwa na hekima, walikuwa na roho ya mashauri, walikuwa na roho ya nguvu, walikuwa na roho ya uweza, walikuwa na roho wa Bwana. Hata kukaa mahali pa kufanya kile kile Musa angefanya na kile kile Bwana angefanya. Oh, mpigie Mungu makofi kwa ajili ya maono ya kanisa la nyumbani. Kwa unapokuwa kwenye kanisa la nyumbani unatambulikana mbele ya mbingu. Mungu anayajua kwa sababu Bwana ndiye aliyeyaanzisha. Unapoyakataa maono, umekataa sauti ya Mungu. Kuna kitu Mungu anataka akifanye kutokea kwenye ushirika wako wa kanisa la nyumbani. Kwa hiyo unapoenda pale umemheshimu Mungu, hujamheshimu wanadamu. Sema, ewe Roho Mtakatifu, nisaidie leo kuyathamini na kuyapa umuhimu maono haya makubwa. Sasa seli, tunapozungumzia kanisa la nyumbani au seli, katika seli, kama unavyojua seli ya mwili wa mwanadamu, sifa yake kubwa ni uhai. Ukisikia kitu kinaitwa seli, ni mahali penye uhai. Na kwa nini tunasema hapo ni mahali kwenye uhai? Ni kwa sababu kila mwanaseli ni active member, ni active member, kwamba yeye ni mshiriki mtendaji, anahusika. Yeye sio mtazamaji, ni mshiriki mtendaji. Na ndani ya uhai wa seli au kanisa la nyumbani utaanza kuona siri nne zinazofunuliwa. Siri ya kwanza, kanisa la nyumbani lina nguvu ya kuingiza, lina nguvu ya kuingiza au kupokea. Follow me very careful. Lina nguvu ya kuingiza au kupokea. Na anapozungumza hivi, azungumzi hela, anazungumza utajiri wa Mungu. Lina nguvu ya kupokea watu Ukisoma maandiko kwenye Matendo ya Mitume 2 sura, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 47. Bible inasema nalo kanisa likaongezeka kwa watu waliokuwa wanaokolewa. Kwenye utendaji wa kanisa la nyumbani kuna kitu ambacho kinaitwa uinjilisti. Very important. Huu uinjilisti hauna ajenda nyingine isipokuwa ni kuingiza watu kwa mafuta ya Injili ili watu waujilie ufalme kupitia kituo cha mahali pa kanisa la nyumbani. Ndio maana lazima uelewe, popote unapoishi hauishi bure. Mungu amekuallocate. Bwana asifiwe. Kwamba hao watu wamewekwa mbele yako ili wewe uwe lango la wao kumjua Mungu. Nimeanza kuongea. Nimeanza kuongea. Kwa popote ulipo, usikae kama haupo. Hao watu Mungu amekuamini nao. Cha kwanza kabla hujawaendea, waombee. Very important. Ili waweze kukuonyesha wewe ni active member wa kanisa la nyumbani, unaingiza, hakikisha unaanza kuwaombea. Wabebee mzigo, funga kwa ajili yao, wataje kwa majina, omba, unatembea nyumba kwa nyumba, kwa sababu wao ni wa Bwana. Nataka nikuambie, hao watu majirani yako sio wa shetani. Hao pia Yesu alienda msalabani kwa ajili yao. Hao pia wanastahili wokovu kama ulivyoupokea. Kwa utakiwi kujionyesha kama hauko hai. Uhai wako unadhihirika pale unapoanza kuingiza kwenye kanisa la nyumbani. Unacho kitu ndani yako, mwambie jirani yako, unacho kitu kwa ajili ya majirani zako. Jamani, ukarimu unaanzia nyumbani. Hao watu ambao Mungu amewaweka kukuzingira lazima wawe wa thamani kuu machoni pako. Moyo wako ujae rehema kwa ajili yao. Jichukue uingie gharama ili uone nuru inang'aa kwenye maisha yao na giza linapotea. Sema, Ee Roho Mtakatifu, nipe neema hii niwe active member kwenye kanisa la nyumbani. Kutokea mimi, majirani zangu wapate neema ya wokovu. Shangilie Roho Mtakatifu. Lakini namba 2, siri nyingine ya seli ni kukuza. Seli huwa inakuwa. Kwa hiyo kanisa la nyumbani lazima kitu kitokee cha kukua, cha kukua. Nifuate vizuri. Kwamba hao wanaookolewa Kitu kinatokea. Kwa lugha ya mafundisho ya seli wanasema wanajengwa. Lakini kujengwa ni kukua. Kama vile ambavyo mtoto hawezi kuzaliwa asipewe maziwa, hivyo hivyo kanisa la nyumbani ni mahali sahihi pa kuwajenga watu kiimani. Kwa kule kwenye kanisa la nyumbani lazima kuwe na program, lazima kuwe na program ya mafundisho pale unapoishi. Lazima kuwe na program ya kufundisha watu, na hayo mafundisho unayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Siwaambii kitu kigumu, nawaambia kitu ambacho Bwana ametaka leo kisikie. Unajua, unavyomkuza mwingine ndipo inapodhihirisha we umekua. Kwa nini? Kwa sababu una take responsibility, unachukua wajibu, unakaa mahali pa mzazi, unakaa mahali pa kujali, pa kumtengeneza mwingine awe pale ambapo wewe umefika, unataka mwingine awe kule nyumbani. Na hiyo inaonyesha kukua au maturity. Kwa kwenye kanisa la nyumbani, wakati mwingine anakuzwa, ndipo na wewe unadhihirishwa kwenye kukua. La sivyo, unaweza ukakaa kwenye main congregation hii hapa, ili kusanyiko kuu, unaweza ukakaa miaka, hakuna mtu amewahi kusimama kwa ajili yako. Na kama hamna mtu amesimama kwa ajili yako, hiyo bado inaonyesha ni utoto, ni uchanga. Jamani, uchanga hauondolewi eti kwa sababu unajua kuongea. Uchanga unaondolewa kwa nguvu ya kazi. Nionyeshe matunda, nitakuonyesha maturity. Sasa Mungu ametupa platform ya ajabu sana ya kudhihirisha kazi zake. Kanisa la nyumbani. Ukija hapa ni celebration. Ni celebration na kumpa Mungu ibada. Kazi yenyewe iko mtaani. Hapa tunakuja kucelebrate matunda ya kazi ambayo Bwana ameifanya kutokea ndani yetu. Oh, mwambie jirani yako, naona kukua. Mwambie tena kwa sauti, naona kukua. Unapopewa wajibu lazima ucelebrate kwamba wewe na wewe ni moja ya active member kwenye kanisa la nyumbani. Kuna kitu una contribute, kuna kitu kinafanyika kwa sababu wewe upo. Kuna mtu amekuja, kuna mtu amefunguliwa, kuna mtu amepona, kuna mtu amebarikiwa, kuna mtu amekuwa kiroho kwa sababu wewe upo. Hiyo ni furaha mpaka mbinguni. Pigie Mungu makofi kabisa. Naomba mnielewe, kukua sio idadi ya miaka uliokaa kanisani. Kukua ni unafanya nini na ulichopewa. Kwa unaweza ukawa na kitu au kifanyii kazi, anakuja mwingine nyuma. Wewe una miaka 20 ulipewa kitu kifanyii kazi, anakuja mtu na miezi 3 anakifanyia kazi, Kitu ulichopewa miaka 20 na yeye amepewa kwa miezi 3, anayo matokeo. Katika mbingu yule anaonekana ni mzee, wewe unaonekana mtoto. Hivi nimeongea? Tunapokuja kwenye hili fundisho, yani hakikisha unakuwa mtu wa kutake responsibility. Chukua wajibu kwenye kanisa la nyumbani. Toa ulichonacho ili watu ambao Mungu amekuamini kwao waweze kumuona Kristo anaishi. Haleluya. Namba 3. Kanisa la nyumbani sio tu lina nguvu ya kukuza, lakini pia lina nguvu ya kutoa. Lina nguvu ya kutoa. Ni vipi huyu mtu ambaye ameokolewa akafundishwa sasa amefika kwenye level ambayo wewe upo, kwenye level unamuona anaweza kufanya exactly kitu ambacho wewe unakifanya. Kanisa la nyumbani alimuhold yule mtu, linamwamini kwenye majukumu, linampa naye nafasi, na wewe anza hapa. Kwa hiyo linamtoa mtu na kumwamini kwamba unaweza fanya hapa. Kwa na yeye anaanza kuingiza kwa uinjilisti, anaanza kufundisha tena mpaka afikie kimo, oh God, cha yeye pia anaweza kutoa. Ndipo utakapoona Living Water inakuwa mega church. Kwa sababu nini? Watu wake hawajafundishwa na kupewa amana za mbingu ili wazikalie, bali wamepewa amana za mbingu ili wazitumie na Bwana aweze kupata matunda mengi. Kwa sababu utajiri wa Mungu ni watu. Hakuna kitu Mungu utampa umfurahishe, lakini neno linasema tu mtu mmoja akiokoka kule mbinguni kunatokea sherehe, na wazalisha sherehe wako wengi mahali hapa asubuhi ya leo. Nasema wazalisha sherehe wako wengi mahali hapa. Nataka niwaambie, miaka ya 80 injili yake haikuwa kama miaka hii. Sasa hivi ukisikia mavuno ni mengi, kila mtu amechoka dunia. Kila mtu amechoka dunia. Jana tulikuwa kwenye operation hapa. Unalia machozi. Unalia machozi. Watu wamechoka kuteswa, wamechoka. Wanasema mimi niko tayari, niko tayari. Jana watu waliingia darasani si ni wangapi? Wengi. Kila mtu anataka, kila mtu anataka. Pigia hayo makofi. Mimi nataka nikwambie, unaweza ukajihisi kwamba hauna nguvu, lakini wewe una nguvu za kiroho, unazo. Unatakiwa uende kwenye field. Nguvu za kiroho hautaziona chumbani kwako, wala hautaziona hapa, kwa sababu nuru haijidhihirishi katika nuru. Wewe nuru, nenda gizani ili uone kwamba wewe ni nuru. Nenda gizani mpaka jina lako litabadilika. Hamna mtu atakuita wewe, kila mtu atakuita jina la sifa. Watu watakuheshimu kwa sababu umetoa ulichokibeba. Pigia Mungu makofi na sifa. Kwa kanisa la nyumbani, kwanza li hai, pili Linaingiza. Tatu, linajenga. Nne, linatoa. Sasa tuangalie pendo na kanisa la nyumbani. Pendo na kanisa la nyumbani. Biblia inasema na pendo la Mungu limekwishwa miminwa ndani yenu na huyo Roho mliyepewa. Mtarudia Warumi 5 mstari wa 5. Na pendo la Mungu limekwishwa miminwa ndani, limekwisha miminwa ndani yenu na huyo Roho mliyepewa. Kwa maana ipi? Wewe ni kiumbe cha pendo. My God. Naomba unielewe vizuri, sio kwamba wewe una pendo, wewe ndio pendo lenyewe. Mmekataa? Narudia. Sisemi una pendo, lakini wewe ndiye pendo unayeishi. Ukiona Mungu amekupa Roho Mtakatifu, amekupa kila kitu alicho nacho. Ukiona Mungu amekupa Roho Mtakatifu, amekupa ukamilifu wake wote. Hana kitu cha fahari cha kutoa kumpa mwanadamu zaidi ya Roho Mtakatifu. Anasema ni yupi kwenu ambaye mwanaye akimuomba mkate atampa jiwe, au akimuomba samaki atampa nge? Anasema kama walio waovu wanaweza kuwapa watu wao vilivyo vyema, anasema si zaidi sana mimi Mungu nitawapa Roho Mtakatifu au waniomba. Kwa anajigamba. Wewe hata ukimuomba samaki, hata ukimuomba mkate, hata ukimuomba yai, yeye anacho cha kukupa zaidi ya yai, zaidi ya samaki. Anaitwa Roho Mtakatifu, mzalishaji wa mema yasiyoisha. Roho Mtakatifu ndio mito ya utele. Hakuna kitu hana. Ukishapewa huyo una maisha. Pigia makofi Roho Mtakatifu. Sasa huyo Roho Mtakatifu ambaye ndio roho wa pendo analikamilisha pendo ndani yako, na pendo alifichiki kwa sababu pendo ni kitendo. Narudia, pendo sio maneno, pendo ni kitendo. Mahali penye utukufu mkuu wa kudhihirisha pendo ni pale unapoishi. Pale unapoishi kwenye kanisa la nyumbani. Ili pendo kwanza linaanza kati ya ninyi kwa ninyi, ninyi kwa ninyi. Anasema mpendane, ndipo watakapojua kwamba ninyi ni wanafunzi wake Bwana. Mpendane, na hatuwezi kukosa kupendana kwa sababu sisi ni pendo. Kitu pekee tunachoweza kutoa kwa mwingine ni pendo. Oh, mwambie jirani yako, sina kitu kingine cha kukupa zaidi ya nilicho nacho, kinaitwa pendo. Unapokuwa na hili pendo, huwezi kumsengenya mwenzako, huwezi kumharibu mwenzako, huwezi kumkamia mabaya mwenzako, huwezi kumtukana mwenzako, Huwezi kummute mwenzako, huwezi kuacha kumsamehe, kwa sababu pendo lina maisha yake, lina maisha yake. Na pale kwenye nyumba ya kanisa la nyumbani Ndio mahali ambapo pendo la Mungu natakiwa lionekane katika wingi wake. Kila mtu ana pendo, kila mtu ana pendo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na hili pendo, unajua ukisoma Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 19, anazungumza habari ya tunda la Roho. Anasema tunda la Roho ni upendo. Lakini huku anataja mengine 8. Lakini mtu akiwa na pendo, haya mengine 8 yote yamekamilika ndani ya pendo. Na unapoona kila kilichotangazwa na kusemwa pale kinazungumzia maisha, kinazungumzia maisha ya kila siku. Akizungumzia hela, kinazungumzia maisha. Yaani hicho unatakiwa uwe nacho. Hicho usikikose. Heri usiwe na hela, lakini hiki usikikose. Kwa sababu ni cha lazima kuwa nacho ili uishi. Yaani nimwambia mtu aingie darasa, ana kazi zake sijui wapi uko wapi, lakini ana hali ngumu. Yaani alivyo anaweza akaanguka muda wowote. Nikamwambia naomba kwenye moyo wako, toa hizo biashara, toa hizo ofisi, toa kila kitu. Cha kwanza lazima uimarike wewe kwanza, ujione unaishi kwanza, anza kuishi kwanza, alafu vingine vyote vitakuwa na maana. Hamna haja ya kuwa na hela kama huna maisha. Kwa sababu watu wa Mungu, niwaambie ukweli, maisha sio kuwa na hela. Unatakiwa uwe na maisha, hela zije zikutumikie. Kuna watu wana hela hawana maisha. Unatakiwa wewe ndio uwape maisha. Oh God. Sasa nataka kusema nini? Kwenye kanisa la nyumbani ni mahali pa ku-exercise pendo. Ili pendo ni kama mito, litaflow kwenda kwa majirani, watasikia habari ya pendo, na pendo linavuta watu wa Mungu, kwa sababu pendo ni kama nuru, pendo ni sumaku ya ajabu. Hauhitaji mtu kumuhimiza. Mahali pa pendo ndio mahali ambapo lazima mtu ajione ni mahali sahihi kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la nyumbani sio mahali pa migogoro, sio mahali pa mashindano, sio mahali pa kukataana, sio mahali pa majungu, ni mahali pa pendo, ni madhabahu ya pendo. Na kila mtu, sijui ameenda kazini Mbagala, sijui ameenda kazini sijui Kigwaza, sijui wapi, muda wa ibada lazima awepo, kwa sababu kuna pendo lina flow kuanzia kwa kiongozi mpaka kwa mtu wa mwisho. Kuna pendo. Nami natangaza kwa jina la Yesu, neema ya pendo iatamie madhabahu ya kanisa la nyumbani. Tunapokuwa kwenye kanisa la nyumbani, huwezi kumjibu kiongozi vyovyote, haiwezekani. Mungu amempaka mafuta ili atumike kwa ajili ya wewe kujengwa, wewe kuinuliwa, kubarikiwa, umuone Bwana, matatizo yako pia yaishe. Hutakiwi kumjibu chochote. Unamheshimu kama kumheshimu Apostle Ndegi, kama kumheshimu Mungu. Tusipowathamini haya maono hayawezi kusimama, na kwa sababu hayatasimama tunadhurika wote. Kwa kila mmoja lazima akubali kunyenyekea, kutumika kwenye haya maono, ili sasa tuingie kwenye mega church.
Haleluya. Pigia Mungu makofi kabisa. Ili pendo ndio utasikia fulani amefiwa, mnaikuta wote mko pale tayari. Ni cha kwenu. Kwa sababu gani? Ukiingiza kidole hiki kwenye mafuta ya moto, na kuambia mwili wote unasikia paka unyayo unasikia mara moja. Kwa kiungo kimoja kikiugua, viungo vyote vinaugua pamoja. Kiungo kikifurahi, labda mwenzetu anaolewa, mwenzetu amepata mtoto, viungo vyote mtoto, yani kila mtu anafurahi. Mwenzetu amefungua biashara, tuko hapa wote. Huo ni udhihirisho wa upendo. Na kuanzia leo naiona hiyo neema kwenye makanisa ya nyumbani. Pigia Mungu makofi na sifa. Nataka nikwambie umoja ni nguvu. Yeye ajitengae anatafuta mambo yake mwenyewe. Na huwezi kuelewa kwa sababu mmoja ukimbiza alfu, lakini wawili ukimbiza makumi alfu. Nakwambia katika umoja kuna ushindi. Mungu, oh God, ndiye ametaka wewe uwe na huyo na huyo na huyo. Tunapokuwa kanisa nyumbani hatuchagui. Ulikuwa unakaa Mbagala, sasa hivi umehamia Bunju, unasema mimi sihami seli. Hawa siwataki. Wataki kwa ajili gani? Wewe umoja wako ni huko huko Bunju ulikohamia, ndio hao watu wa Mungu. Mungu ndio amekupanda hapo sasa hivi. Fanya kazi na hao, maana damu ni ile ile, roho ni yule yule, ubatizo ule ule, neno hilo hilo. Unapowakataa unadhihirisha uchanga na unaleta mgawanyo mkubwa na kutokueleweka. Nyenyekea ili Mungu akukuze. Maono haya yanapofanikiwa ni faida ya ufalme, sio faida ya mtu mmoja, ni faida ya Mungu. Natamka uhai kwenye makanisa ya nyumbani. Nasema natamka uhai kwenye kanisa la nyumbani. Pigia Mungu makofi na sifa.